Hayo ni misingi ya manabii na mitume. Kwa hiyo usipofunzwa hautaitwa mwana wa Mungu, hautaitwa mtume. Kwa hiyo wote wanaofunzwa ni wale ambayo wanaokuwa Wakristo kamili.
Amen.
Ndio kwa maana tulizungumza kuhusu kishina tunacho ya kusema kwamba kuhamishwa na Mungu, kuhamishwa na Mungu, kusafirishwa na Mungu. Tunapozungumzia kuhusu maana ya kuhamishwa ni kumaanisha kwamba unatoka mali na unapelekwa mali. Kwa hiyo kuna mali ambayo tulikuwa na kuna mali ambayo Mungu ametuhamisha na tumekuja. Inatakiwa usiku wa leo upate kunyelewa ili upate kuomba, kwa sababu Jumapili nitakufunza vipengele kadhaa ambavyo vinaweza kukushika ili upate kuomba, ili upate kufanya kitu, ili upate kumtumikia Bwana, ili inatakiwa ushikwe na kitu fulani. Kwa hiyo kwa ajili ufike hizo viwango, inatakiwa tuanze kwanza kuhamishwa. Hata wewe pia katika maisha yako kuna maisha ambayo Mungu aliyokupangia, lakini shetani ambaye ni adui alipoingia katika maisha yetu walituhamisha. Tu, ya, shusha tu. Yes. Walituhamisha, wakabeba maisha yetu, wakaipeleka mali fulani, wakabeba maono yetu, wakawahamisha mali fulani, wakabeba destiny yetu, wakahamisha mali fulani. Kwa hiyo maisha tunazoanza kupitia, tunapitia maisha si kupenda kwetu, si kusudi letu, kwa sababu tulihamisha mali ambapo Mungu alitupangia.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunapotazama kuona maisha ya mtu anayeitwa Musa, Musa alizaliwa, Musa akalelewa. Inatakiwa ifike viwango vya kwamba Musa ahamishwe ajipata Misri, na alipojipata Misri akajipata kwa nyumba ya mfalme. Akaanza kulelewa kama mtoto, akaanza kuwa mahali pale kama mtoto wa nyumba, na Musa akaingia katika miungu ya Wamisri, akaanza kuiabudu, akajua siri yote ya Wamisri pamoja na lugha.
Amen.
Kwa sababu alihamishwa, maana yake tabia ya kwao ikamuondoka, lugha ya kwao ikamuondoka, kwa sababu alijipata amehamisha kwa mudi, kwa nchi ambayo si nchi yao. Inaweza kuwa na wewe pia ulihamishwa ukajipata kwa maisha, ukajipata kwa marafiki, ukajipata kwa dunia ambayo si ile Mungu aliyokupangia. Ulijipata tu, ulijipata tu. Haujue vile ulivyoingia, haujue kwa sababu ulikuwa poa, ulikuwa poa ulipokuwa unasoma, ulikuwa poa na ukafika tu umejipata vile ulivyojipata. Ni nani aliyokuhamisha? Nani aliyokufikisha mahali pale? Lakini tunapohamishwa na Mungu ndipo kitu kinachokuwa na maana sana. Tunapohamishwa na Mungu tunakuwa watu ambaye utofauti, maanake watu wanakuwa supernatural. Mtu anaohamishwa na Mungu anakuwa supernatural. Hautakuwa tena vile ulivyokuwa. Kumaanisha kwamba kuna watu waliokuona wakati ulipohamishwa katika maisha ya ulevi, maisha fulani, lakini ulipohamishwa na Mungu, inatakiwa Mungu anze kazi na wewe ili ukuwe supernatural.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukuwe supernatural. Ni kumaanisha kwamba unatoka maisha ya dhambi na unaingia katika maisha ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Unatoka kwa maisha ya aibu na unaingia kwa maisha ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Unatoka maisha ya kutegemea watu na kulilia watu na unaingia kwa maisha ya kumtegemea Mungu.
Amen.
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 Kuna mtu anahamishwa kweli?
Na utahamishwa kabisa.
Amen.
Utatolewa katika madhabahu miungu ya kwenu.
Amen.
Na utahamishwa katika Mungu wa kweli.
Amen.
Mungu aliyo hai.
Amen.
Ambia jirani wako, leo maisha yangu inahamishwa.
Leo maisha yangu
Mwambie tena, maono yangu yanahamishwa.
Maono yangu yanahamishwa.
Amen.
Namba 2, na tunapotoka katika viwango vya dunia vya dhambi na Mungu anatupeleka viwango vingine, tunaingia sasa katika viwango, kwa sababu mtu yoyote normal ni mtu wa Mungu. Sisi wote ni watu wa Mungu, hata wachao, hata waganga, waizi wanaojipanga leo usiku kuingilia watu na wauaji na walishababu, wote ni watu wa Mungu.
Amen.
Wakati unafika viwango vya kutoka katika hali fulani unaingia katika hali fulani, inatakiwa sasa uitwe mwana wa Mungu ama mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuitwa mwana kwa sababu unampokea Yesu. Kuna viwango ambavyo tunavyoingia. Tunaposema kwamba unakuwa mtu supernatural, inatakiwa sasa uitwe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hawezi kuitwa mtumishi injapo hawajapanda kitu tofauti ndani mwako.
Amen.
Kinachosababisha uitwe mtumishi wa Mungu, unaakilisha Mungu kwa jambo ambalo haukupewa na watu, kwa jambo ambalo haukupanga, lakini Mungu alipokuhamisha ndipo akaachilia hiyo jambo katika maisha yako.
Amen.
Ndipo unaitwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa vipande viwili. Unaitwa mtu wa Mungu wakati tuko katika familia, unaitwa mtu wa Mungu.
Amen.
Wakati uko na mke wako na mume wako, uko mtu wa Mungu.
Amen.
Wakati uko na watoto wako na marafiki, uko mtu wa Mungu.
Amen.
Wakati uko mtu wa Mungu. Sasa kuna wakati unaingia kwamba mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kinachosababisha uitwe mtumishi wa Mungu ni kwa ajili ya kuonesha kile Mungu aliweka ndani mwako.
Amen.
Kile Mungu aliweka ndani mwako ni supernatural.
Amen.
Kiko tofauti.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Ni kumaanisha kitu Mungu anakupa kinachogusa mioyo na mawazo ya watu, ya kwamba leo anaanza kumtumikia. Leo kumbi huyu mtu alikuwa nabii, kumbi huyu mtu alikuwa mwimbaji, kumbi alikuwa mhubiri, kumbi alikuwa mwombezi, kwa sababu Mungu alipokuhamisha akaacha na kuonesha utumishi wake ndani mwako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa ajili ufike sasa viwango, hapo ndipo tunaona utofauti. Tuko watumishi, yes, tuko watumishi kabisa. Tunafika viwango ya kusema kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni wahubiri. Unajua sisi wahubiri tunapenda kusoma sana, tunapewa vyeti kwa ajili uitwe mchungaji, upakaliwe mafuta, inatakiwa kuwa na diploma, uoneshe kwamba kabisa nimesoma, nimesomea hiyo vitu. Yes, ni vya maana sana kusomea. Unaweza kusoma, lakini kinacholeta utofauti si masomo yako. Kinacholeta tofauti ni kile Mungu amekupa, si kile mtu amekupa.
Amen.
Kwa sababu masomo ambayo tunayosoma si kutufunza kuhubiri, ni kutufunza maisha ya mhubiri.
Amen.
Hello?
Amen.
Ni kutufunza mwelekeo, tabia, jinsi mhubiri anaweza kuishi, mhubiri anaweza kuwa, mhubiri anaweza, inatakiwa ufunzwe. Lakini kwa ajili ya kuonesha kile Mungu alipanda ndani mwako, inaomba gharama. Amen. Kwa ajili chochote Mungu anachotupea ili kikue, Muviwango vya supernatural inatakiwa kuilipia gharama.
Amen.
Injapo kufunzwa ili ukuwe mhubiri, kukuonesha tabia ya mhubiri, inaomba tufunzwe na kile pia Mungu anaweka ndani mwetu, inatakiwa tuilipie gharama, kwa sababu masomo yote, jambo la kwanza ni gharama. Kusikiliza ni gharama, kuikaa vile umekaa pale ni gharama. Kwa ajili ya kutumia sasa kile kitu extra ordinary ambacho mtu yote anakuheshimu, ambacho mtu yote anakulilia, ambacho mtu yote anakimbilia kwako, inaomba ukilipie gharama.
Amen.
Hawezi ukipea hivyo, hawezi ukipea hivyo. Gharama ya kwanza, haya ni mafunzo, ni vitu ambavyo viteze kukuweka msingi kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu Mungu ameniambia nirudi tena katika mafunzo, kwa sababu tunakuwa miezi imebaki chache, inatakiwa tupate watu mwaka huu, tupate wa huduma ambayo wanaomtumikia Mungu na hekima na ufahamu.
Amen.
Jambo la kwanza, inaomba tulipe gharama. Gharama ya kwanza tunayolipa ni maombi ya upekee. Yeyote ambayo Mungu anateula, anaita, anapea majukumu, inatakiwa ukuwe na maombi ya upekee, si maombi ya vikundi. Tunaweza kutangaza maombi, lakini kile Mungu amekupa ni tofauti na sisi wote. Kwa hiyo inatakiwa ukilipie gharama upekee, ukeshe, upande milima, ufunge, ndipo kile unacho kitakuwa msaada kwa watu, kitakuwa jibu kwa watu, kwa sababu mtu wa Mungu ni yule anopendeza watu, ni mtumishi wa Mungu ni yule anohakikisha kuonesha Mungu kwa watu. Kwa ajili ya kupresente Mungu kwa watu ni wakati unapodinima, unajiingiza kwa maombi ili usungumuze na Mungu wako.
Amen.
Unapoomba usiku unakesha, ni gharama unalipa.
Amen.
Na ukitaka kuwa supernatural, kuwa mtu wa kuomba usiku.
Amen.
Kwa sababu usiku watu wengi wanachoka, wanalala.
Amen.
Ndipo maroho inaamuka usiku, inazunguka 24 by 24. Ina control watu, inaiba maono ya watu, inaiba ndoto ya watu, inaharibu mipango ya watu. Na wewe ukisimama kwa pengo kwa ajili ya kulisha kila ambacho Mungu alipewa katika maisha yako, inatakiwa ukuwa mtu wa maombi.
Amen.
Maombi ya upekee.
Amen.
Amen.
Sisi tuko vikundi fulani tunaomba, hapo ndipo tunaingia katika maombi. Hiyo maombi tukishafanya tumemaliza, kunaisha. Kwa ajili ukuwa mhubiri, mhubiri anaohubiri na ufunuo, anaohubiri na mtu anafunguka, mtu anafunguka, kwa sababu katika mahubiri Mungu anafungua masikio yako. Unapohubiri anakuongelesha, anakupa ufunuo, anakuondoa katika miandiko, lakini anakupea revelation.
Amen.
Inakuomba ukuwe mtu wa kuomba.
Amen.
Kwa ajili ukuwe mwimbaji, si wa kugusa watu, lakini wa kugusa mioyo ya watu.
Amen.
Inaomba ukuwe mtu wa kujitenga, maombi ya upekee.
Amen.
Acha maombi ya vikundi, acha maombi ya vikundi. Kama unajua kwamba kuna maisha ulikuwa nayo na uimbaji unayo ni gharama Mungu ambayo alikupea, akakuondoa katika maisha fulani, leo akabeba ile neema akakupea, lipia gharama.
Amen.
Utaimba na viwete watainuka.
Amen.
Utaimba na wagonjwa watapona.
Amen.
Utaimba na watu wanaovilonda watapata amani.
Amen.
Utaimba na wafungwa wanafunguliwa.
Amen.
Kwa sababu uimbaji unayo, unailipia gharama.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana waimbaji pia wanafanya mazoezi. Ndio kwa maana waimbaji pia wana shule ya kusoma kuimba. Lakini ukisikia waimbaji ambayo wamesoma, Wanafuata note vizuri kabisa, masauti vizuri, vitu vimeenda vimepangwa, lakini havina na nguvu.
Amen.
Kwa sababu vinapendeza masikio, lakini havigusa mioyo.
Amen.
Mtu anaolipia gharama, akati anapoimba, Mungu aliyoachilia hiyo neema atagusa maisha ya watu wanaenda kumagoti.
Amen.
Yatagusa maisha ya watu wanalala chini.
Amen.
Yatagusa maisha ya watu wanaomba.
Amen.
Yatagusa maisha ya watu wanalia.
Amen.
Yatagusa maisha ya watu wanatoa.
Amen.
Yatagusa maisha ya watu wanainuka.
Amen.
Yatagusa maisha ya watu wanalia.
Amen.
Ni kwa sababu si wewe, gharama unayolipa Mungu anafanya huduma aliyokupa supernatural.
Amen.
Hello.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ambie jirani wako, sitakuwa mtu kawaida. Kuanzia leo ninalipa gharama.
Ninalipa gharama.
Kama unatambua kwamba kuna Mungu amekusafirisha, ninaongelea kwa watu wamesafirishwa.
Amen.
Lakini japo haujasafirishwa, hiyo ni process ingine. Tutaifuatilia na polepole Mungu atakushika mkono, atakuondoa mahali ulipo, atakutukunya tu na atakufikisha viwango vyako.
Amen.
Lakini ninaongelea kwa wale ambao walikuwa katika maisha na wamefika viwango ambavyo si kwa nguvu zao, si kwa kupanga kwao, wanatambua kwamba hii imekarimu mkono wa Mungu.
Amen. Amen.
Kuna watu walijua jina lako jana.
Amen.
Kuna watu walijua maisha yako jana.
Amen.
Kuna watu wanajua mwenendo wako jana.
Amen.
Kuna watu walijua tabia yako jana.
Amen.
Lakini leo wamekuona utofauti.
Amen.
Leo wanakuona utofauti.
Amen.
Inatakiwa sasa waone supernatural.
Amen.
Usibaki kwa viwango vya watu wa Mungu. Toka katika viwango vya kuitwa mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, lakini kubali siku ya leo Mungu akuitwe mtumishi wangu.
Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Tumeelewana vizuri?
Amen.
Number 2, ninatakiwa unapohamishwa utafakari neno la Mungu. Yes, wakati tunapokuwa katika dunia kuna yale ambayo tunayotafakari. Sisi wote tunajua yale tunayotafakari. Ndio kwa maana unaona wale watu wanaopepeta, watu wanaokula mira, wanaokula miraa, ni miraa ama ni mira, wale watu wanakula hiyo majani, unaona tu wana experience. Ni kumaanisha walianza na njuku, wakamaliza na njuku, wakaongeza bubblegum, wakaongeza maji, wakaongeza soda. Hivi vitu vyote vinawasaidia. Kuna vingine wanakula kama ni pemba, kama ni udongo, wanachanga hivyo vitu vyote. Amejaza soda kwa mfuko, amejaza maji, amejaza njuku, ana hiyo vitu vimejaa kwa machafu, midomo yote imekuwa kala kala. Ni kumaanisha kwamba wanachochea kila ambacho kiko ndani mwao. Maana yake wanakitafakari kila wakati ili wafike viwango vya kuwa wataalamu.
Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Walevi pia wana experience ya kusema kwamba hii pombe hii haiko sawa, kwa sababu amekunywa sana, anatafakari sana. Kwa hiyo bia haimfanya tena chochote, anaanza kuchukua sasa hiyo kali kali, hiyo kali kali. Hii nitachanga na maji, hii nitachanga na soda, hii nitachanga na Hello.
Amen.
Na ukikuwa pia msharati, usharati ni experience, ni vile unavyotafakari. Hata usipotongoza mtu, usipomwambia mtu ninakupenda, lakini una ujuzi, una ujuzi.
Amen.
Hello.
Amen.
Una ujuzi.
Amen.
Hata salama yako, hata salamu yako, hata mazungumzo yako, mtu akikuangalia ambaye Mungu ameshamfanya neema, anasema nilikuwa katika hiyo chama, nimeshatoka. Huyu mtu na ule chama bado wako. Ndio kwa maana kuna msichana mmoja ambaye alikuwa mke wa mtu, alikuwa kanisani hii, mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, Mimi nimewaombea kanisa hii, mke wa mtu alipoikaa mwanamke akafika viwango, mume anapompa kila anachompa yeye anasema kwamba inatakiwa ya mwanamke ikuwa mwanamke, kwa sababu ninaona kwamba ninategemea mfuko wake, ninaona kwamba madharau. Acha nikuambia, hujapata watu wa madharau. Akatafuta kazi kwa sababu alikuwa mambo ya nyumba yake anaambia kila watu, na akaenda kuambia boda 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 boda, akamwelezea na boda boda akamwambia basi acha nikutafutie kazi, na akamtafutia kazi. Baada ya kutafuta kazi akasema, akaona huyu mwanaume kuna vitu viku mingi, nitafanya nini? Akasema huyu nitampata. Akavua nguo mfupi. Wanapotoka kwake amevua nguo mfupi chini na amevua kitu juu, lakini anapofika kazini anaikaa na kitu chini. Sasa amemwikalia tu, amemwikalia, anasema hapa sasa niko tayari. Mwanaume bado hajahamishwa, bado hako huko, mapepo pia inamfuata huyu pia na mapepo, wote wakagongana. Akatoka kwa nyumba, akatoka kwa mume wake, akaenda kuoleka na mume mwingine, akamtafutia nyumba, akamweka, wakaanza kuishi. Alo, unaona usharati huku na experience eh?
Amen.
Mwanaume hakumuuliza, mwanaume hakukuwa na hesabu, alijua kwamba mfanya kazi, lakini yeye akaniambia kwamba papa, kuna dada moja alinipa strategy, nikajipanga, ndio nikampata. Nilivua nguo mfupi. Kunaisha. Alo.
Amen.
Alo, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba chochote unachofikiria sana, unachopanga panga, ikitaleta ujuzi na ufahamu zaidi.
Amen.
Namba 2, inatakiwa tutafakari neno la Mungu.
Amen.
Tutafakari neno la Mungu. Unapohamishwa, unapopewa nguvu, inatakiwa kutafakari neno la Mungu.
Amen.
Mungu akamwambia Joshua, kitabu hiki kisiondoke kinywani chako, uanze kutafakari usiku na mchana. Ni kumaanisha kwa ajili ya kuweza safari hii hapa duniani ni wakati umehama katika hii ufalme na ufate kutafakari hii sheria.
Amen.
Amen.
Hii sheria.
Amen.
Mpendwa, ulisoma Biblia lini? Unatafakari neno la Mungu wakati gani? Kuwa Mkristo si jina. Kuwa Mkristo ni maisha. Kwa ajili ya kupata ukamilifu wa maisha ya Ukristo ni wakati unapotafakari neno la Mungu.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu ni nuru. Usikuwe na maneno, usikuwe na experience ya wachungaji umepitia, usikuwe na experience ya makanisa umepitia, lakini kuwa na experience ya neno la Mungu.
Amen.
Miandiko imesema nini?
Amen.
Hello.
Amen.
Miandiko imesema nini?
Amen.
Anotafakari neno la Mungu ni mshindi.
Amen.
Joshua 1:8. Joshua 1:8. Sikilize vile miandiko inavyosema. Joshua 1:8. Tafakari neno la Mungu. Wakati Mungu amekuhamisha, amekufikisha katika ufalme wake, condition, tafakari. Tafakari miandiko. Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Unapoamka asubuhi, soma neno, soma neno, soma hata kamoja.
Amen.
Mchana soma neno.
Amen.
Jioni soma neno.
Amen.
Usilale bila kusoma neno.
Amen.
Anaosoma neno anajiconnect Kwa mwenye neno, kwa sababu miandiko yote ni pumzi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo pumzi wa uhai, pumzi ya ushindi, pumzi wa nguvu
Amen.
Amen.
unaingia katika maisha yako, kwa sababu unatafakari neno, unatafakari miandiko.
Amen. Amen. Amen.
Anotafakari miandiko, yeye ni mshindi.
Amen.
Tafakari asubuhi, tafakari mchana, tafakari jioni.
Amen.
Amen.
Leo hatuna Wakristo wanaotafakari neno, lakini tuko na Wakristo wanaotafakari makanisa kubwa, wanaotafakari cheo kanisani, wanaotafakari maisha baada ya ibada. Hawezi kubaki hapa watu waikaa wadiscuss neno la Mungu vile walivyosikia ya kwamba mimi sikujua, sijawahi kuona, lakini ibada itaisha, utasikia mwingine anadai mwingine. Ni kumaanisha ulikuwa kanisa kwa ajili ya kudai. Nipe me.
Amen.
Nipe me.
Amen.
Wengine tu walikuwa wanaambiana, ni wachumba tu wanakuja wanaonana tu, baada ya kumaliza wanaenda kuongea. Ndio ile ulikuja, maanake unatoka empty. Njoo kwa maana neno la Mungu haizaa matunda ndani mwetu. Anotafakari neno la Mungu asubuhi, mchana na jioni, inatakiwa akuwa mshindi.
Amen.
Sisi wa Kristo hatuwezi kubaki tu viwango vya madhabahu ya kwetu inatufuata, ya laana ya kwetu imetuikalia, ya wachawi na waganga bado wanatufuata.
Amen. Amen.
Na sisi tumeshahamishwa. Kama tumehamishwa, uchao wao aweze kutupata, laana yao haiweze kutupata, kuroga kwao kuweze kutupata, kwa sababu neno la Mungu iko ndani mwetu.
Amen. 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 Amen.
Lini ulitafakari neno la Mungu? Kuanzia asubuhi ulipoamka, hata kuomba kuna wengine waombaki, hata kutaja kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu hakuna. Halo?
Amen.
Sikiliza vile miandiko inavyosema, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Ni kumaanisha kwamba anaosoma neno ndiye anashika sheria, sharti ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo itakutuma kwa matendo. Kwa hiyo tunapokuwa katika ufalme wa kwetu, kuna matendo ambayo wameshatupangia, kuna matendo ambayo wameshatulani, na hiyo tendo inazidi kuikalia wingi, wamefumba macho, ni vipofu. Lakini tulipohamishwa tukafika katika ufalme wa Mungu, inatakiwa sasa neno la Mungu ndilo litatusaidia tuanza kutenda.
Amen.
Tuanza kutenda sawa sawa na neno.
Amen.
Tuanze kung'ang'ana tu. Leo unang'ang'ana. Oh mpendwa, ng'ang'ana kabisa.
Amen.
Ng'ang'ana kabisa.
Amen.
Tuko kwa vita.
Amen.
Ulikuwa na 100 kgs, unaanza kutoa 10, unatoa 5, unatoa 10, unatoa 5,
Amen.
Amen.
unatoa 10, unatoa 5, hadi uziko mizito yote itakuachilia.
Amen. Amen.
Miziko mizito yote utakuachilia.
Amen.
Ng'ang'ana tu, usizidi kubaki hivyo hivyo.
Amen.
Badilika. Hacha. Sisi wote hawa hatukuzaliwa hivyo, ni tuling'ang'ana, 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 vyote vimebaki vanity, vanity, vanity.
Amen. Amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna mtu ninaufunza usiku wa leo. Nasikiliza, maana ndipo utakapoifanikishwa njia yako. Aha. Kwa kutafakari neno ndiko tutasababisha njia yetu ikuwe sawa, tufaulu katika njia yetu, katika maono yetu, katika mipango yetu. Inatakiwa tutafakari neno. Oh, umejaribu sana, umejaribu njia ya ndoa, umejaribu ya kazi, umejaribu ya business, umejaribu kila kitu, kinaandika X, kinaandika red. Hapana, usiforce, rudi nyuma.
Amen.
Ujiulize, uko katika ufalme gani?
Umehamishwa ama bado? Kama haujahamishwa, hawezi kutafakari neno la Mungu, lakini utatafakari kile unachopitia.
Amen.
Halo, usitafakari kile unachopitia, lakini tafakari aliyokuhamisha, kukutoa mahali, kukufikisha mahali ulipo. Mahali ulipo pana mvita. Ukiangalia mvita unavyopitia, hautafika viwango vyako.
Amen.
Achana mvita, aliyokuhamisha apambane na mvita.
Amen.
Kwa sababu mvita si vyako, Vita ni vyake.
Amen.
Vimekupata katika ufalme wake.
Amen.
Vimekupata katika ufalme wake.
Amen.
Vimekupata katika ufalme wake.
Amen.
Kwa hiyo usiogope mvita. Usiogope mvita. Na sikilize vile miandiko inavyosema. Kisha ndipo utakapostawi sana. Watu wengi wanaofaulu, watu wengi wanaoinuliwa si uchao. Wakati unapotafakari neno la Mungu, neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema nini? Usiseme kwamba mtumishi wa Mungu anapoomba, anapohubiri, anapoongelea kutoa, unafikiria kwamba unapotoa unasababisha kuwa mtajiri. Never. Hello?
Yes.
Never. Ni njia ambayo inokuingiza katika ufalme wa Mungu, kwa sababu kutoa ni ibada.
Amen.
Amen.
Lakini wengi wanafanya vingine, wakifika vingine wamerudi nyuma. Haiko shida. Lengo kuu, tafakari miandiko. Na hiyo miandiko ndiyo itasababisha uweze. Hata nikikuombea sana, usipokuwa na neno la Mungu, kenye kitafanyika ni muujiza na kusudi la Mungu. Ijapo kusudi la Mungu haiko, utabaki hivyo hivyo na utatoka, utaenda Mombasa. Hello?
Amen.
Utaenda Mombasa. Na ukienda Mombasa uende salama. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukienda Mombasa ufanye nini? Uende salama. Number 3, kujicontrol kula. Mtu ambaye ako supernatural, mtu ambaye ako supernatural akule ovyo ovyo, akule mahali popote, akule ovyo, akule vitu vyovyote. Maana yake wewe ni kula tu. Wewe hakuna kwako, hakuna kwako, hakuna. Hakuna. Auangalie hata sufuria, auangalie hata sahani ambayo umeletewa chakula, hata kijiko. Bahati mbaya wamekuletea kijiko ilikuwa kala ingine, sasa imeshakuwa black. Wanasema hapana, ni moto. Wewe unabeba unaweka kwa midomo tu, pa. Hakuna shida, tumbo haina macho. Tumbo haina macho. Tumbo haina macho. Unakula siku moja jioni tumbo inaanza kuhara. Unaanza kuhara. Chakula, mtu ambaye ako supernatural akule ovyo. Siri kubwa, mtu wa Mungu, injapo unataka ukue kiroho na utembee na Mungu, control kula kwako. Wewe si mtu wa kula ovyo. Adamu na Hawa walishindwa kuikaa mahali Mungu aliwahamisha kwa sababu ya kula. Mwanzo 3:6, walishindwa kwa sababu ya kula. Mungu akawaacha, Mungu akawafukuza kwa sababu ya kula. Mtu anayeitwa mwana wa Mungu, mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu ana mipaka.
Amen.
Aweze kula unacheka tu ovyo ovyo na vitu vinateremka. Pana. Hello?
Amen.
Hawezi kuwa kwa barabara unakula tu, unakula. Huku unatembea unakula tu kwa barabara, unakula. Hapana. Chukua nafasi yako, ikaa, tulia, kula pole pole na maliza. Mtumishi wa Mungu huku kwa huyu mshirika umekula. Ni mema, ni nchi. Letu tuko na uhusiano wetu. Tuko na mikutano yetu, tunakulaka tu, tunakulaka, tunakula, tunakula. Acha nikuambie, utakula sufuria ingine ambayo itanyonya upako unayo.
Amen.
Amen.
Ama ujue chakula, kuna wingi wana magonjwa, wana magonjwa si kupata kwa mwili, wameipata kwa chakula ya usiku. Kuna wingi wana magonjwa ambayo wanalishwa usiku. Akikula usiku, asubuhi magonjwa inaanza. Tulikuwa na dada hapa, mlimuona Jumapili. Amesimama hapa analia. Analia. Anasema kwamba mimi sijui kama nitakufa. Simulisikia? Dada ako kwao, lakini amekimbia kwao. Amekimbia. Walimpata kwa chakula ya usiku. Ni vitu ninavyowafunza. Inchapo kukua kumadhabahu haya. Aengeza. Jana amejifungua usiku.
Amen.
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 Nilimwambia hutakufa kama Mungu hajaniita.
Amen.
Hautakufa. Ye kwake aliona ni maiti atakufa. Kwa sababu walikuwa wanamkujia. Wewe anafanya mapenzi na vinyama. Walimpata kwa njia kani? Chakula ya usiku. Sasa wewe ni mpakaliwa mafuta wa Mungu, unakula ovyo. Sisi ni vikundi vyetu, vikundi vyetu, vikundi. Ukifika huku, niko na njaa. Ulienda kusindikiza na mtu anakutolea chakula ya jana. Wewe chamusha tu tukule. Haina shida. Tutakunywa vikombe vya maji, tutakuwa poa. Na utakuwa huduma yako una kavu, hauna na nguvu. Hello.
Amen.
Nipe mene mzuri.
Amen.
Mpakaliwa mafuta wa Mungu, kama unataka kuwa supernatural, usikuwe mtu wa kula ovyo. Mnapangia ploti, hii milango ni 6, hii milango ni 4, hii ni 2. Hii manyumba yote umeshakula. Umeomba maji ya moto huko, umeomba omena huko. Dada wewe unapikaka omena vizuri. Mimi sijuwake nikipika hivi ni ile uchungu mimi. Yako wewe inakuwaka vizuri. Umekula omena. Huyu anajuaka kuchoma chapati vizuri. Unajua umeenda kwa kula chapati. Huyu ndio anafanyaka chai mzuri ya kuweka viungo ambayo ukikunywa chai yako, kuna chai ambayo mtu akipika chai unalamba. Hello.
Amen.
We umejua yote, chumvi hakuna na kiberiti. Kiberiti. Umebeba kijiko. Kijiko, kisu, mwipikio. Kwa njia nyingine ninasema kwamba hata kifakio. Kuna vitu interdit ambavyo hawezi kuchukua kwa nyumba nyingine kwa sababu ulimwengu wa roho wanavitumia.
Amen.
Kwa njia nyingine mama yangu alikuwa anakataa, hawezi kwenda kuchukua moto kwa mtu mwingine.
Amen.
Inatakiwa jiko yake awashi.
Amen.
Ukitaka kuwa kiroho, usikuwa mtu ovyo. Yoyote unaokutana naye, huyu ni sawa, huyu ni sawa, huyu ni sawa. Acha nikuambie ukweli, yote si vema kuambia mtu yoyote. Kuna watu wengine hawezi kuambia ukweli kwa sababu hamuko nao viwango moja. Kile unacho ni extraordinary.
Amen.
Kile unacho ni extraordinary.
Amen.
Ukiwaambia watakuwa kusudi ya kukuangamiza.
Amen. Amen.
Ukikuwa na mipango mizuri usiwaambie. Wewe hauna control. Ukipata kwamba kuna kazi wamekuahidi, direct umeambia watu wote, halo, nilienda wameniambia niende kesho. Halo, wameniambia niende kesho. Na kesho ulienda unapata wameshaweka mtu mwingine.
Amen.
Amen.
Mwanamke wa mimba hatangazake mimba yake.
Amen.
Ukiona no tangaza, ana na mimba, anadanganya.
Amen.
Ndio tena anatema mata, anaenda anatapika. Lakini mwanamke wa mimba hata akitapika anasikia aibu.
Amen.
Lakini mimba inaenda mbele. Utaona inaenda. Dada leo umeshiba sana. Inaenda. Inaenda. Hello.
Amen.
Hata Umetongozwa, umetongozwa, acha nyamaza. Hey, pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Number 4. Mtu anokuwa supernatural ana control maeneo anaoishi. Acha nikuambie, kuna viwango vya watu ambaye mtu anokuwa supernatural aweze kuikaa nao. Oh, acha nikuambie, wewe unaweza kuwa na maono makubwa, aweze kuikaa na watu ambaye hawana maono. Utapoteza mwelekeo wa maono yako, kwa sababu watakuwa waadui wa kile unachopanga.
Amen.
Wao hawana nacho, watakupiga vita.
Amen. Amen.
Amen.
Na ukiangalia mtu ambaye amekosa maono ni maiti. Huh? Mtu amekosa maono ni maiti. Analala tu anaamuka, hana mipango yoyote, hana kitu, ni maiti, ni mlemavu. Yesu anapokuja anakupona. Ukikubali unakubali, mimi ni mlemavu nipone, ili nipata hekima. Naye pia alipokuwa anafanya huduma alikuwa anakomaa kwa njia ya hekima. Ukikosa maono aweze kukomaa. Sasa kuna viwango ambavyo watu walishindwa, ndio marafiki zao wale walioshindwa. Utafanya naye nini? Utaongea. Ikaa na watu wamekuzidi.
Amen.
Ikaa na watu wamekuzidi, watu wanaendelea,
Amen.
Amen.
ili
Amen.
Amen.
upate moyo ya kutamani kujitolea, ili na wewe ukuwe kama wao.
Amen.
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 Inua mkono juu, sema leo, kwa
Leo
Leo.
jina la Yesu, leo
kwa jina la Yesu, leo
Leo.
ninahamishwa.
ninahamishwa.
Nahamishwa. Amen.
Amen.
Wewe ni kana wa nani? History. Acha nikuambie, kuna viwango vingine siongee yake history. Kwa sababu nikikwambia history yangu haikusaidii. Itakusaidia nilikuwa, ulikuwa imefanya nini? Ukituonesha picha ulikuwa imetusaidia nini? Tuna lazima tuone sasa.
Amen.
Amen.
Tuna lazima tukuone sasa.
Amen.
Umefanya nini? Fanya kitu tukuone.
Amen.
Ukiona mtu amekaa na history kuanzia asubuhi jioni, mimi nilikuwa, mimi nilikuwa, mimi nilikuwa, ule mtu jua kwamba ni mlemavu, hana
Amen.
Amen.
akili.
Amen.
Amen.
Sasa tuongelee nilikuwa, sasa ninaongelea sasa, ili nifanya sasa, ili nikue kile Mungu alichopanga kwa maisha yangu.
Amen. Amen.
Usikaa na watu walioshindwa.
Amen.
Usikaa na watu wanaolala.
Amen.
Usikaa na watu ambao ni walemavu
Amen.
Amen.
wa akili.
Amen.
Sasa acha nikuambie, kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Halo, ni
Amen.
Amen.
kumaanisha kwamba walemavu pia wanapea miguu.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Petro ndio alikuwa na miguu ya yule mlemavu. Haya. Kuna
Amen.
Amen.
mtu ananipa amen.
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 Petro ndio alikuwa na miguu ya huyu mtu. Kwa sababu huyu mtu alikuwa amekaa mlango mzuri, lakini aone faida ya hiyo mlango.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa mmoja wao huko kanisani, lakini haujawahi kushuhudia Mungu katika kanisa hii.
Amen.
Amen.
Lakini usiku wa leo, kwa nguvu na mamlaka Mungu amenipa,
Amen.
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 ninakuambia, ninakupea kile ninacho.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakupea kile ninacho.
Amen.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Unatoka mahali ya ulemavu, unapokea kile ninacho, unapokea kile ninacho.
Ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikiliza, Petro alipokuja alimkuta ule mtu amekaa.
Amen.
Kwa ajili unyeleo, Petro ndio alikuwa na miguu yake kwa mdomo yake.
Amen.
Na Petro ndio alikuwa na nguvu ya kuiweka miguu yake wakati alishika, ili
Amen.
Amen.
afixe miguu ikuwa poa, kwa sababu alikuwa ameshatabiri na kinywa chake. Halo, halo.
Amen. Amen.
Alipomwambia unitazame, maana ya kutazama ni kumaanisha kama tuko pamoja.
Amen.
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 Utifu aweze kuwa kwa mtu injapo hamko pamoja.
Amen.
Amen.
Na wengi aweze kubarikiwa na baraka supernatural ambayo Mungu anatumia watumishi wao kwa sababu amuko pamoja.
Amen.
Amen.
Anokuwa pamoja ni ule anaotazama kuona Baba.
Amen.
Anasema nini?
Amen.
Na alimwambia nitazame. Nitazame. Yeye Biblia inasema kwamba yeye alikuwa anatarajia kitu. Alikuwa anatarajia kitu. Lakini Petro alipofika akamhamisha mahali ambapo alikuwa na ulemavu, akamuingiza kwa hekalo, Akamuhamisha mahali ambapo watu walikuwa wanamupita, Akampeleka kwa madhabahu, Akamuhamisha, akamtoa kwa umaskini, Akampeleka kwa utajiri, Akamuhamisha, akamtoa kwa maisha ya upweke,
Amen. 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 Amen.
Amen.
Akampeleka kwa ndoa.
Amen.
Ni wakati mtu alimtazama Petro, Alimwambia kwamba unitazame, Kile ninacho ninakupa.
Amen. Amen. Amen.
Nimesimama kwa madhabahu haya kwa ajili ya kuleta miguu ya mtu ambayo alibaki mlemavu.
Yes. Yes. Yes.
Nimesimamisha katika madhabahu haya ili kuleta maisha ya mtu ambayo ilikuwa imekufa, ili kufufua maono ya mtu ambayo ilikuwa imekufa, ili kurejesha imani ya mtu
Yes. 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 Yes.
Amen.
ambayo ilikuwa imeanguka, ili kusimamisha wokovu ya mtu ambaye alikata tamaa.
Amen. Amen. Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Nimepokea.
Amen.
Amen.
Kuna dada moja Jumapili alikuja. Mimi ninakuongelesha kuhusu mambo supernatural. Maombi tuliomba na nyinyi hapa haikukuwa bure.
Amen.
Ilikuwa kwa ajili ya kutenda kwa maisha ya watu.
Amen. Amen.
Ule dada nimemwombea hapa sana kuhusu mambo ya watoto, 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 watoto. Jumapili amekuja. Papa, sasa ninaona attack. Nikamwambia piga magoti, mimi nikuombee. Kuna wingi nimeombea kwa madhabahu haya. Wakati anapata ujauzito na anapata attack, anaona damu. Nikamwambia kwamba hata umeona wewe sema kwamba mimi ni mjamzito.
Amen.
Na wamezaa. Amen.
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 Ninakutabiria, sikuhubiri Mungu wa Isto.
Yes.
Ninakuhubiri Mungu anayotenda.
Amen.
Nawe pia macho yako iliyokuwa imekufa usiku wa leo, Mungu amenipa macho yako.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Utaona muujiza wako.
Kwa jina la Yesu.
Utaona muujiza wako.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Mwingine matiti ilikuwa inauma. Mama ule atakuja na mtoto wake Jumapili, atatoa ushuhuda. Walikuja kwa duka, akanipigia simu, akakuja kwa duka, papa, matiti imefura, imetoa pusa. Nikaleta maji, nikaombe maji, enda. Ni nini? Kama matiti imefura, kama mnasema ni nini?
Kansa.
Kansa. Nikamwombea, nikamwambia mimi sijui, wakaenda hospitali, wakasema, nikasema mama akakuja na maji. Nikamwambia Jumapili moja mtoto aamuka analia, nikamwambia mama leta maji. Mimi nimekuombea, enda umupe.
Amen.
Jumapili alikuja anaingia ofisi. Jana, Jumapili ya jana aliingia ofisi, papa imeisha. Nikamwambia kwa nini hukutoa ushuhuda?
Amen.
Hapana, sikujua Jumapili. Hakujua. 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 Imeisha.
Amen.
Imeisha.
Amen.
Imeisha.
Amen.
Imeisha.
Amen.
Kama Mungu ametenda, hata wewe pia usiku wa leo
Amen.
Amen.
nimeleta kwa madhabahu ulemavu wako,
Amen.
Amen.
ulemavu wako Mungu anaibadilisha.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anabadilisha.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anabadilisha.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anabadilisha.
Kwa jina la Yesu.
Anakutoa mahali uliwekwa, mahali walikuwa nakupita, mahali walikuwa nakucheka, anakuingiza, anakusafirisha, anakuingiza kwa amani yako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa furaha yako, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Unikana nani? Kwa sababu huyu mlemavu alitoka viwango Vya kupeleka na watu wa kumpimia maisha, lakini alikutana na watu ambayo wamebeba neema, walitoka viwango vya kuvua samaki wakakuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa pamoja nao, ndiye alikuwa jibu katika maisha yao.
Amen.
Kwa maana Yesu Kristo alipokuwa anaomba, Mungu alimtuma ili amtumikie Mungu na atumikie watu.
Amen.
Atumikie Mungu, atumikie na watu.
Amen.
Mungu amenituma ili nitumtumikie, nikutumikie na wewe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Silale, sichoki, ninakesha, ninafunga. Si kwamba Mungu anibariki, ni kwa sababu yako.
Amen. Amen.
Mungu akubariki wewe.
Amen.
Mungu akuone wewe.
Amen.
Mungu akusikie wewe.
Amen.
Mungu akutendee wewe.
Ninapokea.
Kitu ninachokuomba unitazame.
Amen.
Petro alitazama, yule mlemavu alitazama nani? Petro. Kwa sababu ndiye aliyokuwa amesimama mbele yake. Ni nani ako mbele yako? Ni nabii fulani, apostle fulani, bishop fulani. Ukiamini wale, ni wale ndio wana kifunguo ya maisha yako.
Amen.
Lakini vile uko kwa madhabahu haya, kama unaamini ya kwamba huyu ni chombo ambacho Mungu anatumia kwa ajili ya maisha yangu, ninakuambia leo nimeleta miguu yako. Leo nimeleta miguu yako.
Amen.
Hautabaki tena hapo.
Amen.
Hautakuwa tena na capital ya pale pale.
Amen.
Mungu anakutembesha.
Ninapokea.
Mungu anakutembesha.
Ninapokea.
Mungu anakuingiza.
Ninapokea. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Chapia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Shikia Yesu makofi. Sikiliza. Kwa ajili huyu mtu apate miguu, Mungu ametumia mtu kwa wakati. Ni kumaanisha kuna wakati, kuna mipango na kuna kusudi. Halo? Kuna wakati, kuna mipango na kuna kusudi la Mungu. Haya maneno matatu Mungu anaitumia kwa maisha ya watu.
Amen.
Kuna wakati yako, kuna mipango ya Mungu na kuna kusudi la Mungu. Akubariki, akuinue, akuponye, akutendee, akutumie, usimame imara.
Amen.
Kuna kusudi la Mungu. Ili leo kesho na wewe usaidie wengine.
Amen.
Na wewe uokoe wengine.
Amen.
Kuna mipango.
Amen.
Kuna wakati.
Amen.
Kuna kusudi la Mungu kunileta kwa madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Sema usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Sema usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Ninakutana na muujiza wangu.
Ninakutana Na muujiza wangu.
Amen.
Amen.
Kuna kitu nilikuwa na tafakari. Musa ametoroka Misri baada ya kuua mtu miaka 40. Ameenda kuikaa kwa Jethro. Amekaa na siku anaenda kulisha mbuzi. Unisikilize vizuri. Musa anaenda kulisha mbuzi. Musa anaenda kulisha mbuzi kama vile kawaida. Na akaona kijiti inachomeka na moto. Aha.
Amen.
Shida si kijiti. Shida si moto. Kwa sababu ukiona ukishangaa kwa sababu ya kijiti na moto, hautafaulu. Shida usikie sauti inotoka katika kijiti.
Amen.
Usikie sauti inotoka katika ile moto.
Amen. Amen.
Hiyo sauti iguse moyo wako usiku wa leo.
Amen.
Hiyo sauti ikuongeleshe usiku wa leo.
Amen.
Usiangalie madhabahu vile unavyoiona.
Amen.
Usiangalie hiyo huduma vile unavyoona.
Amen.
Lakini sikiliza sauti inayotoka.
Amen.
Hiyo sauti inakuongelesha wewe.
Amen.
Ile sauti inakutafuta wewe.
Amen.
Ile sauti itakuhamisha wewe.
Amen.
Hautakaa tena kwa madhabahu ya kwenu.
Amen.
Hautakaa tena kwa laana ya kwenu.
Amen.
Hiyo sauti inakutransport.
Amen.
Amen.
Hiyo sauti inakuhamisha.
Amen.
Unatoka kwa Jethro.
Amen.
Unatoka kwa Jethro.
Amen.
Unatoka kwa Jethro.
Kwa jina la Yesu.
Hautalisha ngamia tena.
Kwa jina la Yesu.
Hautalisha kondoo tena.
Kwa jina la Yesu.
Hautalisha mbuzi tena.
Kwa jina la Yesu.
Unaenda kuokoa watu.
Kwa jina la Yesu.
Unaenda kufungua watu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anakutumia kwa kuitwa mtumishi wake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuna mtu nimekuja kubariki.
Amen.
Usiangalie kijiti, Usiangalie moto, lakini sikiliza sauti inayotoka kwa moto inaongea nini. Shida ya Musa si moto, shida ya Musa si kijiti, shida ya Musa asikie neno inasema nini.
Amen.
Neno haitoke hapa, neno inatoka mbinguni.
Amen.
Maisha yetu inatoka mbinguni.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye Mungu alisikia maombi yake usiku wa leo. Mungu ametuma mjumbe huu ili wewe utoke mahali
Amen.
Kwa jina la Yesu.
ambapo ulikuwa, uhame mahali ambayo uliokuwa.
Amen. Amen.
Mungu akuhamishe.
Amen.
Mungu akuhamishe.
Amen.
Mungu akuhamishe.
Amen.
Utoke kwa kutegemea watu.
Amen.
Utoke kwa kulilia watu.
Amen.
Utoke kwa kutegemea watu.
Amen.
Na Musa baada ya kuzidi kuwa mtiifu kwa Mungu, na Musa akasimama akaanza kuongea na Mungu. Hata nikuambie, unapokubali kuhamishwa na Mungu, utazungumza na Mungu.
Amen.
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 Ya, utaongea na Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Na Mungu atakufanya pia kuwa kiroho. Kwa ajili ya kuongea na Mungu si mwili, au utaitwa mtu wa Mungu ongee na Mungu.
Amen.
Ni wakati utaitwa mtumishi wa Mungu ndio utaongea na Mungu, kwa sababu Mungu uko ndani mwako.
Amen.
Ya. Kwa ajili ya kuongea na Mungu si kuja kanisani. Unaweza kuwa kanisani na hujawahi kusikia kuongea kwa Mungu.
Amen.
Kwa ajili ya kuongea kwa Mungu inatakiwa ukuwa super natural.
Amen.
Amen.
Uko kawaida, uko kawaida, uko kawaida, uko open, uko wazi, hawezi kusikia kuongea kwa Mungu.
Amen.
Mtu ambaye anasikia kuongea kwa Mungu ni mtu ako complicated.
Amen.
Hello.
Amen.
Usikilize miandiko vizuri. Wote ambaye Mungu alikuwa anaongea nao wako complicated. Si watu ovyo ovyo, ni watu wa vichwa mao. Huh? Musa akaanza kuongea na Mungu. Musa akaanza kuongea na Mungu. Musa akaanza kuongea na Mungu. Ilipofika kwa viwango, Musa akasema ulemavu wake. Hello.
Amen.
Kama unataka kuhamisha na Mungu, usifiche ulemavu wako. Usifiche udhaifu wako.
Amen.
Musa akasema udhaifu wake. Watu wengi hawamuone Mungu, watu wengi hawatembei na Mungu kwa sababu hawaambie Mungu udhaifu wao.
Amen.
Oh, mimi nimeokoka, mimi nilikuwa mwombezi, mimi nilikuwa natumikia, lakini huku na udhaifu ambaye Pastor Dudu ajua Mungu anakujua.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ambie Jehova udhaifu wako, kwa sababu udhaifu wako ndiye itakuwa vizuizi vyako.
Amen.
Hawezi kuwa supernatural. Na Musa akamwambia Bwana, baada ya yote mimi siongee vizuri. Unajua shida ninayo. Hata nikuambie, ukiambia Mungu udhaifu wako, Mungu atakuconnect na mtu ambaye atakuwa kujaza
Amen.
Amen.
mahali ambapo wewe haujui.
Amen.
Mungu atakuconnect na watu ya kujaza mali ambapo wewe haujui.
Amen. Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Udhaifu wako Mungu aione usiku ya leo.
Amen.
Amen.
Usiangalie kuongea kwa watu, umwambie Papa, nimesikia sauti yako.
Amen. Amen.
Nimesikia sauti yako.
Amen.
Lakini usisahau udhaifu wako.
Amen.
Kuna watu na udhaifu. Hello.
Amen.
Kuna watu na udhaifu.
Amen.
Wanaificha. Kuna watu kwa ndoa na udhaifu wanaificha. Kuna watu na uhusiano na udhaifu wanaificha. Unajiforce. Unaweza kuwa hujua business lakini unajiforce. Hello? Hauna hesabu ya business, hauna kutunza pesa, lakini unang'ang'ana, unapanda, unashuka, unachukua madeni. Kuna udhaifu unaweza kuwa nao, haujui hesabu. Wewe unauza tu, unauza tu, lakini haujui kwamba unaingiza ngapi na unatoa ngapi. Ni udhaifu. Hello. Unaweza kuwa na udhaifu haujui kuomba, lakini unajifanya muombezi. Hapana, inatakiwa Mungu akupatanishe na watu ambaye watakutoa mahali ulipo, wakupeleka viwango. Unaweza kuwa hujui kitu. Unaweza kuwa hujui kuimba. Unaweza kuwa hujui.
Lakini ukionyesha udhaifu wako, Mungu atakupatanisha na mtu ambaye atakuelewa, atakuchukua mahali pale, atakupeleka mahali pengine.
Amen.
Sasa wewe uniambie, Musa amehama,